Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tumefarijika kama wanasimba, tumefarijika kama wanachama kuiona timu yetu inakuwa na hiyo step kubwa ambayo imepiga. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kesho kesho kutwa anakuja kuwa mgeni rasmi wa tamasha yetu. Wao tunamkubali, tunampenda na tunamkaribisha sana. Anaunga juhudi zile ambazo Simba imeanza kwenye masuala zima ya Royal Tour. Kama unavyoona jezi za Simba tumezindua pale Kilimanjaro kama kusapoti Royal Tour na serikali yetu ya jumla, lakini pia tumekuwa tukivaa Visit Tanzania kuelekea michezo yetu ya kimataifa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ambacho kimetokea na tunawapenda mashabiki wa Simba, tuwaite kwa wingi kwa Mkapa waje tujumuike.
Wakati nyinyi mpo katika makumbusho ya taifa, watani wenu Young Africans wao wanaenda kuzindua documentary yao ya miaka miwili ya mafanikio kwao. Una nini la kuzungumza?
Ni jambo la kawaida sana hizo documentary walizofanya zilishafanyika mwaka 90 au mwaka 80, zilishafanyika mwaka 90 na mwaka 80. Ni vitu ambavyo ni marudio. Simba tushafanya mwaka 1974 wakati tunakwenda kuingia nusu finali ya CAF Champions League. Tushafanya hilo jambo la documentary na lipo, isipokuwa hatujalitangaza kwenye audience yenu ambao kwa walaji wenu, lakini ni jambo ambalo sisi tushafanya. Kwa wanafanya vitu ambavyo havina ni vitu vya kawaida ambavyo sisi tushafanya, kama ambavyo tumekuambia sisi ndio waanzishi, wenzetu wanafuata.
Dokta, tuzungumzie kuelekea Simba Day. Unadhani kumalizika kwa tiketi kuna kitu gani special ambacho wanasimba wanaenda kukutana nacho?
Ni kitu kikubwa sana kwa sababu tuna surprise wao mpaka dakika hii wana Simba hajamjua goalkeeper namba 1 anayekwenda kudaka msimu ujao. Wao ni bonge moja surprise. Kuna watu wanasema je, ni mtu kutoka Brazil? Je, ni mtu kutoka France? Je, ni mtu kutoka wapi huyu ambaye anakuja pale ambaye ana statistics kubwa? Kikubwa ni kwamba waje kwa wingi. Kuna surprise nyingi ambazo ziko pale Benjamin William Mkapa ambazo hawajawahi kuziona. Lakini uzuri na kikosi cha Simba Sports Club ambazo tumesajili msimu huu, maanake Willy Essomba Onana, Shefondo Marune, Luis Jose Miquissone na wengine wote ambao mmeona msimu huu wamesajiliwa, maanake ndio vivutio ambavyo vimewafanya wana Simba wa make sold out wiki moja before the game. Karibuni sana Benjamin Mkapa.
Kuna watu wanasema kama ni uongo vile.
Uongo upi? Mimi binafsi nimenunua tiketi milioni 2,800,000, nimetumiwa pesa na wanachama kutoka mikoa tofauti. Ninayo hapa milioni 2,800,000 nimetumiwa, nimenunua mpaka zimekwisha. Unaelewa? Nimenunua tiketi mpaka zimekwisha. Nataka kuonesha hapa hela ambayo nimetumiwa. Waandishi wa habari, nimetumiwa hela kibao milioni 2,800,000 nimetumiwa mimi na wanachama mbalimbali kutoka mikoa ya Tanzania bara ambao wametaka kununua tiketi na nimenunuliwa kwa pesa yangu, kwa pesa ambazo nimetumiwa na wao. Tiketi uwanja ambao umejaa, wana Simba wenyewe ndio wamenunua. Hakuna tiketi za bure. Njooni Benjamin William Mkapa muone maajabu ya klabu hii namba 7 barani Afrika kwa ubora. Unaelewa vizuri? Klabu ambayo ina historia kubwa, klabu ambayo inakwenda kutengeneza historia nyingine tarehe 20 mwezi wa 10, ambapo ndio timu pekee ukanda huu wa CECAFA ambayo inashiriki African Super League, na kwa mara ya kwanza pale Benjamin Mkapa tarehe 20 ndio itakuwa timu ya ufunguzi. Historia nyingine hiyo usikumbuke, rais wa CAF na rais wa FIFA Infantino, Gianni Infantino pamoja na Dr. Patrick Motsepe watakuwa pale na kamati zao zote za utendaji kwa kuiona Simba kwa mara ya kwanza ikifungua mashindano haya makubwa ambayo mshindi ataondoka na bilioni 28. What a step we have. Ni step kubwa ambayo kila mmoja anatakiwa tupigie makofi, na sio wewe tu, waandishi wa habari wote na Watanzania wote mtupongeze Simba kwa hatua hii, timu namba 7 kwa ubora Afrika. Tumefarijika kama wana Simba, tumefarijika kama wanachama kuiona timu yetu inakuwa na hiyo step kubwa ambayo imepiga. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kesho kesho kutwa anakuja kuwa mgeni rasmi wa tamasha yetu. Wao tunamkubali, tunampenda na tunamkaribisha sana. Anaunga juhudi zile ambazo Simba imeanza kwenye masuala zima ya Royal Tour. Kama unavyoona jezi za Simba tumezindua pale Kilimanjaro kama kusapoti Royal Tour na serikali yetu ya jumla, lakini pia tumekuwa tukivaa Visit Tanzania kuelekea michezo yetu ya kimataifa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ambacho kimetokea na tunawapenda mashabiki wa Simba, tuwaite kwa wingi kwa Mkapa waje tujumuike.
Wakati nyinyi mpo katika makumbusho ya taifa, watani wenu Young Africans wao wanaenda kuzindua documentary yao ya miaka miwili ya mafanikio kwao. Una nini la kuzungumza?
Ni jambo la kawaida sana hizo documentary walizofanya zilishafanyika mwaka 90 au mwaka 80, zilishafanyika mwaka 90 na mwaka 80. Ni vitu ambavyo ni marudio. Simba tushafanya mwaka 1974 wakati tunakwenda kuingia nusu finali ya CAF Champions League. Tushafanya hilo jambo la documentary na lipo, isipokuwa Kwa hatujalitangaza kwenye audience yenu ambao kwa walaji wenu, lakini ni jambo ambalo sisi tushafanya. Kwa wanafanya vitu ambavyo havina ni vitu vya kawaida ambavyo sisi tushafanya, kama ambavyo tumekuambia sisi ndio waanzishi, wenzetu wanafuata.
Dokta, tuzungumzie kuelekea Simba Day. Unadhani kujaa kwa kumalizika kwa tiketi kuna kitu gani special ambacho wanasimba wanaenda kukutana nacho?
Ni kitu kikubwa sana kwa sababu tuna surprise wao mpaka dakika hii wana Simba hajamjua goalkeeper namba 1 anayekwenda kudaka msimu ujao. Wao ni bonge moja surprise. Kuna watu wanasema je, ni mtu kutoka Brazil? Je, ni mtu kutoka France? Je, ni mtu kutoka wapi huyu ambaye anakuja pale ambaye ana statistics kubwa? Kikubwa ni kwamba waje kwa wingi. Kuna surprise nyingi ambazo ziko pale Benjamin William Mkapa ambazo hawajawahi kuziona. Lakini uzuri na kikosi cha Simba Sports Club ambazo tumesajili msimu huu, maanake William Somba Onana, Shefondo Marune, Luis Jose Miquissone na wengine wote ambao wameona msimu huu wamesajiliwa, maana yake ndio vivutio ambavyo vimewafanya wana Simba wa make sold out wiki moja before the game. Karibuni sana Benjamin William Mkapa.
Kuna watu wanasema kama ni uongo vile.
Uongo upi? Mimi binafsi nimenunua tiketi milioni 2,800,000, nimetumiwa pesa na wanachama kutoka mikoa tofauti. Ninayo hapa milioni 2,800,000 nimetumiwa, nimenunua mpaka zimekwisha. Unaelewa? Nimenunua tiketi mpaka zimekwisha. Nataka kuonesha hapa hela ambayo nimetumiwa. Waandishi wa habari, nimetumiwa hela kibao milioni 2,800,000 nimetumiwa mimi na wanachama mbalimbali kutoka mikoa ya Tanzania bara ambao wametaka kununua tiketi na nimenunuliwa kwa pesa yangu, kwa pesa ambazo nimetumiwa na wao. Tiketi uwanja ambao umejaa, wana Simba wenyewe ndio wamenunua. Hakuna tiketi za bure. Njooni Benjamin William Mkapa muone maajabu ya klabu hii namba 7 barani Afrika kwa ubora. Unaelewa vizuri? Klabu ambayo ina historia kubwa, klabu ambayo inakwenda kutengeneza historia nyingine tarehe 20 mwezi wa 10, ambapo ndio timu pekee ukanda huu wa CECAFA ambayo inashiriki African Super League, na kwa mara ya kwanza pale Benjamin Mkapa tarehe 20 ndio itakuwa timu ya ufunguzi. Historia nyingine hiyo usikumbuke, rais wa CAF na rais wa FIFA Infantino, Gianni Infantino pamoja na Dr. Patrick Motsepe watakuwa pale na kamati zao zote za utendaji kwa kuiona Simba kwa mara ya kwanza ikifungua mashindano haya makubwa ambayo mshindi ataondoka na bilioni 28. What a step we have. Ni step kubwa ambayo kila mmoja anatakiwa tupigie makofi, na sio wewe tu, waandishi wa habari wote na Watanzania wote mtupongeze Simba kwa hatua hii, timu namba 7 kwa ubora wa Afrika.
Sawa.